Haleluya. Baba Mungu mwenye nguvu, uliye juu sana, unayeketi mahali pa juu sana, mahali palipotukuka sana, na mkono wako ulio mtakatifu umenyooshwa juu sana, unatenda mambo makubwa sana. Wewe ndiye uliyetufanya kuwa viumbe vipya, ukatuzaa kwa njia ya imani katika Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunaposifu, tunapotukuza, tunapoadhimisha, tunapohimidi, tunataja ukuu wako, enzi yako, mamlaka yako, ukuu wako, heshima zako na sifa zikurudie wewe, Mungu uliye mtakatifu. Baba ambaye umefunikwa na wingu la utukufu, na utukufu wako umelijaza hema mahali hapa, uko tayari kutuhudumia, na mwaka huu utakuwa ni mwaka wa ajabu mno, maana utakwenda pamoja nasi, utatutangulia kila hatua ya nyayo za miguu yetu. Utabariki kazi ya mikono yetu, utatupa kibali maneno yetu tutakayoyasema na mawazo ya mioyo yetu tutakayoyawaza, ili tupate kutoboa na kupenya. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya ujumbe ulioko mbele yetu. Asante kwa ajili ya kuwakusanya watoto wako kutoka pembe kuu nne za dunia. Unawajua tangu asili, uliwachagua tangu asili ili wafananishwe na mwana wako Yesu, ili wakusanyike wawe mwili mmoja na roho moja na nia moja katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Leo kuna ujumbe unasema nguvu ya madhabahu inayoachilia uhai. Nguvu ya madhabahu inayoachilia uhai. Kuna mtu mmoja anaitwa mtu wa Mungu Eliya. Alikutana na manabii 400 waliokuwa wakimwabudu Baali. Na leo kuna manabii wengi wanaomwabudu Baali, na ziko madhabahu nyingi za Baali, pengine kwenye maisha yako au kwenye ukoo wako. Kwa nini leo tujifunze madhabahu au nguvu ya madhabahu inayoachilia uhai? Tumeanza mwaka huu kiaina. Tumepata ujumbe wa neno la kinabii. Ili mambo yote yaweze kufanyika, sharti madhabahu yetu iwe na moto. Iwe na nini? Na moto. Iwe na nini? Moto utakaoteketeza dhabihu zetu zote, sadaka zetu zote. Mtume Paulo analifundisha kanisa, anasema hivi, kitabu cha Warumi, kabla ya kwenda kwa Eliya pale. Anasema, itoeni mili yenu Iwe dhabihu takatifu iliyo hai, ndio ibada yenu yenye maana ya kumpendeza Mungu. Tunapojitoa sisi kuwa dhabihu kwenye madhabahu takatifu ya moto, ibada zetu tunazozifanya zitampendeza Mungu. Ibada zozote tutakazozifanya zitamfurahisha Mungu. Na Mungu ataachilia nguvu kwenye madhabahu. Madhabahu hiyo itaachilia nguvu kwa ajili ya uhai wako. Haleluya. Tukienda kwa Eliya Mtishbi anasema hivi: naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni. Bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watuletee ng'ombe wawili, wao wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kuweka juu ya kuni, watie moto chini, nami nitatengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu. Mnaona kale ka Mungu kadogo. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiwe Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Mungu atajidhihirisha kwenye madhabahu sahihi. Mungu atajidhihirisha kwenye madhabahu yake. Na leo tunayo madhabahu ya Mungu aliye hai ambaye italeta nguvu ya udhihirisho kusababisha nguvu ya uhai kwenye maisha yako. Tunamuona Eliya anawaambia, ninyi muiteni Mungu wenu na mimi nitamuita Bwana Mungu aliye hai ajibuye kwa nini? Kwa moto. Tunaona Eliya alikutana na manabii wa miungu ya Baali, na tunaona anatafuta kibali kwa Mungu ili kuijenga madhabahu iliyobomoka. Na leo tutajenga madhabahu kiaina. Pengine madhabahu ya kwako imebomoka, ndio maana una connection na mbingu, ndio maana unachelewa kujibiwa, ndio maana mambo yako yanachelewa. Ay. Bwana Yesu asifiwe. Na Eliya akatafuta kibali ili kutafuta mlango wa kupata kibali cha kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Hii sio madhabahu. Watu wanadhani madhabahu ni hii. Hapa ni mahali pa kuhubiria, na wala hii sio madhabahu. Hii ni podium. Hili ni jukwaa limejengwa kwa matofali na vigae. Eliya alipojenga madhabahu ya mawe kiroho, alijenga madhabahu mpya ili kuthibitisha Mungu anayemwamini, Mungu aliye naye, Mungu aliyemtuma kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa watu, ili watu wajue kwamba unaye Mungu aliye tofauti na wao. Lazima Mungu ajibu kwa moto. Matatizo ulionayo hayahitaji maombi marefu, hayahitaji mzunguko wa kufunga na kuomba, hayahitaji sijui utoe nini.
Aliliitia jina la Bwana Mungu aliye hai. Na leo tutaliitia jina la Bwana Mungu aliye hai kwa ajili ya madhabahu yake iliyo na moto inayosababisha uhai, na watu wote wapate kupomoka waseme hakika Mungu mliye naye ni tofauti na huyu wa kwao. Maana kwao kuna Mungu wa mikono ya mwili, bali sisi kwetu kuna Mungu mwenye mkono wa kuokoa na kuponya. Mungu atakutendea mambo makuu sana kabla ya mwezi wa pili. Mungu atafanya mambo makubwa sana kabla ya mwezi wa tatu. Mungu atafanya mambo makubwa sana kabla ya Aprili, sijui mnaita Aprili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ambaye tunamwamini sio Mungu wa kutaniwa wala hadhihakiwi. Sisi tukiomba, ukiamini inakuwa. Hachelewi, hacheleweshi na wala hachelewi. Tutakapolitia jina la Bwana Mungu aliye hai kwa ajili ya matatizo uliyo nayo leo, sema leo, Mungu anaenda kunijibu kwa moto. Kujibu kwa moto maana yake nini? Utapokea majibu yako instantly bila kusubiri kesho. Sasa Mungu wetu ni wa sasa, sio kesho. Na Mungu hana historia. Mungu wa kwetu hana historia. Ndio maana unahitaji kuzijua njia zake, unahitaji kuzielewa njia za Mungu ili uwe huru sana kumwamini huyu Mungu. Tukiendelea pale mbele, hawa ndugu 400 manabii wa Baali wakaweka ng'ombe kama walivyoagizwa na Eliya juu ya kuni, wakawasha moto. Haikuteketea dhabihu yao, haikushika moto madhabahu yao. Eliya akajenga madhabahu ya kwake, akaweka kuni, akaweka yule ng'ombe, akasema leta mapipa ya maji, mimina hapa, aloe kabisa na kuni ziloe, ili mjue kwamba Mungu ninayemtumikia sio Mungu wenu yule ambaye mpaka muombe, mfunge, mgaragare. Ukisoma vizuri hapa, walianza kumuita Mungu asiyejibu, wakajikatakata na visu, wakatoa damu, wakalia machozi ya damu, hakujibu. Akasema pengine ameenda kununua vitunguu, pengine amelala. Na sisi tunamdhihaki Mungu wao ambaye amelala mpaka wamwamshe kwa maombi. Sisi wa kwetu hatumuiti ala, hayupo. Mungu wa kwetu haamshwi usingizi. Si mnamsikiaga wanamwamsha? Wengine wanamgongea kengele, wajinga njoo, wajinga njoo. Sisi wa kwetu ametulia tu, anafanya kazi hata sasa. Hata haijalishi tatizo lako wewe limechukua muda gani, umepoteza gharama ngapi kwa ajili ya hilo tatizo, umeenda Bugando, wamekuambia maneno mengi. Santani kuambia huyu Mungu tunayemwamini kwenye madhabahu hii yenye nguvu ya kusababisha uhai, na umri wako na siku zako ziongezwe, na upate uheri na siku nyingi hapa duniani. Ni lazima ujue ni madhabahu gani unayoiabudia. Sijajua mnaelewa? Twende mbele pale. Kwa hiyo watolee ng'ombe wawili, ule mstari wa 23, wao wakajichagulia ng'ombe mmoja, wakamkatakata na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitatengeneza huyo ng'ombe wa pili na kuweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana Mungu yule ajibuye kwa moto, nawe ndiye. Tulisema Tanzania kuna mambo yanaenda kutokea, kuna mabadiliko yanaenda.
Kufanyaje? Kutokea. Kupitia hapa kwenye madhabahu hii. Kupitia madhabahu. Sasa tunawaambia wale waliotabiri kinyume na yale ambayo yatatokea, basi Mungu wao awe ndiwe Mungu, au Mungu wetu ambaye ndiye tumetabiri kupitia yeye awe ndiye Mungu. Nimesema hivi, nguvu ya madhabahu inayoachilia uhai kwenye maisha yako pamoja na vitu itasababisha mabadiliko kwenye maisha yako ya kimwili na kiroho pia. Itasababisha mabadiliko ya fikra na mitazamo ulio nayo juu ya huyu Mungu. Mungu atakapofanya akajibu kwa moto, utaanza kubadilika fikra zako juu ya huyu Mungu unayemwamini. Kama Mungu hajatenda, kama hajajibu kwa moto, utabaki humo humo kanisani miaka nenda rudi ukiwa Mpentekoste au ukiwa Mkristo feki. Lakini tunataka tumuone Mungu ambaye anaweza kuleta nguvu ya udhihirisho kwenye madhabahu hapa. Tatizo lolote haliwezi kumshinda yeye ili kulitatua liondoke kwako. Huwezi kuendelea kuwa na misiba asubuhi na mchana, na huwezi kuendelea kukaliwa au kukandamizwa wakati Mungu ajibuye kwa moto yuko hai. Hawezekani. Sikiliza story hii. Inaonekana kama story, lakini ilifanyika ikawa kweli, na itafanyika itakuwa kweli. Hutachelewa kupata majibu yako. Hutakawia kujibiwa maombi yako. Hutakawia. Hutakawia. Sikiliza mstari wa 25. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkatangaze, mkatengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, "E Baali, utusikie." Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu, nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, muiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au amesafiri au labda amelala, sharti mwamshe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na nyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Mstari wa 30. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, wakaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Maana si walikuwa wameivunja ile madhabahu, wakajenga mpya. Nataka leo ujenge upya maisha yako, mahusiano yako na Mungu, ili uanze kuona matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Ukiendelea mbele utaona habari zilizoendelea. Mstari wa 32, naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mifereji kama vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa manne maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu.
Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Haleluya, haleluya. Sikiliza, Mungu hazuiwi na chochote. Pengine matatizo yako yamekuwa kama maji mengi yamefika shingoni. Mungu hashindwi kujibu. Mungu hashindwi. Pengine umepewa masharti ili matatizo yako yaishe, sharti ufanye hivi na vile. Umekuwa na mizigo. Neno la Mungu linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Kwa Yesu, kwa Mungu kuna pumziko. Hatuhitaji kubebwa mizigo au kubebeshwa mizigo nyingine au mingine tena, kwa sababu huyu Yesu mwana wa Adamu aliyekuja katika mwili alifanyika kuwa madhabahu iliyo hai, akatolewa kuwa dhabihu iliyo hai, akatoa uhai wake kwa ajili ya sisi tuliokuwa, ili tupate ondoleo la dhambi na sheria ya mauti isitende kazi juu ya maisha yetu. Tunamuona Eliya amejaza mapipa ya maji, pameloa. Wangapi waliwahi kuona moto unachoma maji? Mliwahi kuona maji yanakauka kwa moto? Labda wewe umeweka kwenye chombo, si ni kweli? Ayayayaya. Hawa hawakuweka maji, hawa hawakuweka moto, wakajikatakata, wakarukaruka kama wewe unavyofanya ili kupata majibu yako, nahangaika sana. Mimi nawashangaa sana Wakatoliki, Wapentekoste, warokole. Warokole wana masharti ya kumpata Mungu, warokole wana masharti ya kumuomba Mungu, warokole wana masharti mengi ili wajibiwe. Kwetu sisi, kwetu sisi tunaoliamini jina lake hatuhitaji masharti. Masharti ni kwa waganga wa kienyeji, masharti ni kwa wachawi na wanajimu, lakini kwetu sisi tunapoliitia jina la Bwana tunaamini tunaenda. Eliya akawaambia, jazeni mapipa. Wakajaza maji, yakajaa. Yalipojaa, nini kilichotokea? Akaliitia jina la Bwana Mungu wake aliyekuwa anamwamini kwamba nikimuita atasikia. Hawa wanamuita Mungu wao, wanaita miungu ya bahari, haikusikia wala hakujibu. Akasema pengine wamelala, waamshe, pengine wamesafiri, pengine wameenda kununua mboga. Sisi Mungu wetu haendi sokoni kununua mboga. Mungu wetu halali usingizi, anakesha, yuko macho kwa ajili yako. Na leo Mungu yuko macho kwa ajili ya tatizo lako. Hata kuacha uangamie, hata kuacha uteseke, hata kuacha ukandamizwe, hata kuacha udhulumiwe wala uonewe na mtu yeyote. Leo madhabahu ikujibu kwa moto. Haleluya. Ukiendelea mbele utaona mambo yaliyofanyika. Hawa ndugu wamejikatakata kwa visu, damu zinawachuruzika mpaka wamechoka kwa sababu ya maombi marefu. Wanafanya vitu ambavyo wamepeana masharti ili Mungu wao apate kujibu. Nataka leo tumthibitishe Mungu kwenye maisha yetu. Baada ya kujenga madhabahu mpya kama alivyofanya Eliya. Eliya akajenga madhabahu mpya, wakajaza maji. Na utaalamu uliofanyika mimi nashangaa. Hawajasema walileta sementi, hawajasema walileta lami, yaliletwa mawe, zikapangwa kuni, ikawekwa nyama. Na maji yalitulia kwenye hiyo madhabahu ya Mungu. Nataka nikwambie kitu chochote ambacho anakijenga Mungu kwenye maisha yako hakiwezi kupenyeza kitu chochote, hakiwezi kuvujisha kitu chochote mpaka Mungu alete nguvu ya udhihirisho jioni ya leo. Hamjanielewa? Nataka leo uone kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yako. Kwa nini Eliya aliwadhihaki hawa watu? Kwa sababu wao walikuwa na dini yao na imani yao ya dini yao. Hawakuwa na imani kwa Mungu aliye hai.
Pengine na wewe unaweza ukawa hapa, ukawa na dini yako, lakini una imani na Mungu mwenye madhabahu hii. Utachelewa sana. Ili usichelewe sana, jiungamanishe na Mungu wa madhabahu hii ili ujibiwe haraka. Hawajaelewa? Hamjaelewa? Ngoja nikwambie. Ili ujibiwe haraka sana, jiungamanishe na madhabahu hii unayokuja kuabudu hapa. Kama ukiwa mbali, ukawa kama hao manabii 400 wa Baali, utajikatakata, utajiumiza, utapoteza muda, utapoteza pesa. Lakini ukijiungamanisha, ngoja nitakwambia baadaye, uone jinsi ambavyo unaweza ukafanya vitu vingi kwa wakati mmoja na watu wakawa wanakushangaa. Ukapata sauti ya kujibu, ukapata sauti ya kusema, watu wote wakainama, hata wale uliokuwa unaogopa. Wenye pesa wakubwa kabisa unaowadhani kwamba wana pesa, lakini ukitoa sauti yako wanaanza kuinama. Kwa nini? Ya nguvu ya madhabahu. Nguvu ya nini? Hey, ay. Ili kuifanya madhabahu iliyo hai, Eliya alimwambia Mungu, wewe Mungu ujibuye kwa moto, maandalizi niliyoyafanya ya kukujengea madhabahu ili kudhihirisha ukuu wako na mamlaka yako na nguvu zako, ili isifanane na madhabahu ya hawa waliojenga kwa mikono yao ambao hawakuamini wewe. Nataka leo ujibu kwa moto. Nataka leo Bwana ajibu kwa moto. Tunaona baada ya Nabii Eliya kuita jina la Bwana Mungu wa majeshi, moto ulitoka juu mbinguni ukalamba kila kitu mpaka maji yalikauka. Sijawahi kuona. Mawe yakawa majivu, kuni zikawa majivu, na hakukusaza kitu. Na yule mnyama waliokuwa wamemweka juu ya madhabahu aliteketezwa. Maana moto unaotoka juu mbinguni hausazi kitu. Hayo ndio majibu ya moto. Nataka nikuambie, Mungu akikujibu kwa moto, hakuna kitu kitakachosalia kwenye maisha yako. Hayo magonjwa yanayokutesa, hakuna kitu kitakachosalia kwenye maisha yako. Hayo matatizo unayotembea nayo yamekuwa mkufu shingoni, yamekuwa mnyororo. Una maombi ya mnyororo, una mafungo ya siku 40, achana nayo. Amini Mungu ajibuye kwa moto, acha kuzunguka. Unataka kwenda Dar es Salaam, unaanza kwenda Kaliua, utafika saa ngapi? Kaliua unatokea Kigoma, unaenda Nyanza la huko Burundi. Haleluya! Nikitaka kwenda Dar nanyoosha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutanyosha. Acha kuzunguka, acha maombi marefu. Watu wana maombi marefu. Mpaka kwenye zoni mna maombi ya mnyororo. Mnaachiana. Mnapiga, mnaendelea. Nitaka kuwapiga leo. Na baada ya shughuli zote anaambiwa Mfalme Ahabu kuwa inuka, ule unywe, maana kuna sauti ya mvua tele. Kuna matukio mawili makuu yalitokea baada ya Mungu kujibu kwa moto na kuteketeza ile sadaka na madhabahu na mawe na maji na vyote vilivyokuwepo. Walikamatwa wale manabii 400 wakachinjwa, kwa sababu walikuwa wanaeneza imani za uongo, wanawaaminisha Mungu Baali ndiye anayewajibu watu, ndiye anayeleta mvua. Baada ya kuchinjwa wale manabii 400, Eliya anamtuma mtumishi wake akamwambie mfalme Ahabu ainuke yale, kwa sababu iko mvua inakuja. Nataka nikuambie ziko baraka zinakuja kwenye maisha yako. Baada ya kuwateketeza wale waliokuwa wanakuchelewesha, baada ya kuondoa udhia uliokuwa unakusumbua kwenye maisha yako, ziko baraka nyingi za mvua ya baraka nyingi zitakuja juu ya maisha yako pale ambapo utatambua ni madhabahu gani unayotumikia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mvua ambayo Eliya aliizuia mwenyewe kwa kinywa chake. Kuna mamlaka ya kufunga na kuna mamlaka ya kufungua. Na Eliya alitembea katika majira yake bila kukosea, Alichokiamini kwa Mungu ndicho alichosema, na sisi tunachokiamini kwa Mungu ndicho tunachokisema, na inakuwa kama tulivyosema wakati tunafunga na wakati tunafungua. Kwa hivyo kuna matukio mengi yatatokea kwenye maisha yako. Haleluya! Sikiliza. Huyu nabii Eliya alizuia mvua kwa neno la Bwana na akaruhusu mvua kwa neno la nani? Haijasemwa kwamba alifunga na kuomba hapa. Kwa neno la, kwa kinachotenda kazi ni kwa neno la. Hata aliposema Mungu ajibuye kwa moto ni kwa neno la nani? Na ikawa hivyo, na itakuwa hivyo kwako. Sikiliza mwana wa Mungu. Mungu aliruhusu mvua kupitia kinywa cha nabii Eliya. Baada ya mvua hiyo kunyesha, kwa tafsiri nyingine, Eliya alitafuta uhalali wa kumiliki ardhi ambayo ilikuwa imetawaliwa na miungu ya Baali. Kwa mfano hapa Kahama, ninyi msingeweza kuokoka. Hamjaelewa bado. Ninyi msingeweza kuokoka kama Mwemezi asingepata uhalali wa kumiliki Kahama hapa. Sharti mtu mmoja aje amiliki kwanza, apate uhalali kwenye ardhi hii ambayo watu waliokuwa wamekaa hapa wanakandamizwa, wanamilikiwa na miungu, wanamilikiwa na mizimu. Ukishapata kibali cha kumiliki hapa, vitu vyako vitaanza kunyooka. Ardhi ikikukubali ukawa na connection hapa, tayari mambo yako yanaanza kuwa. Watu wengi wanafikiri maombi, lakini kuna vitu ambavyo hujavijua. Ukivijua tu tayari mambo yako yanaanza kwenda. Eliya akapata uhalali. Kwanza miungu haikutenda kazi. Manabii waliokuwa wanatoa ibada, wanafanya ibada, wale 400 wote wanaeneza uvumi wa uongo, watu wanaamini uongo, wakachinjwa wote. Akapata uhalali wa kubaki yeye na Mungu aliye hai. Mbingu zikaitika, mvua ikaanza kunyesha. Maana yake amepata uhalali wa kumiliki ardhi hiyo ambayo ilikuwa inatawaliwa na miungu. Kama hii na Tanzania hii, miungu unayoisikia leo inajitapa, mizimu unayosikia inajitapa, wanasiasa unaowasikia wanajitapa. Hutawaona tena, hutawaona, bali Mungu ajibuye kwa moto, Mungu aliye hai atakaposimama juu ya nchi akitupa kibali cha kumiliki hii Tanzania, utashangaa mabadiliko makubwa yanaenda kufanyika. Utashangaa elimu ya watoto wetu inaenda kubadilika, uchumi wa Tanzania unaenda kubadilika, maisha ya Watanzania yanaenda kubadilika, maana miungu haina uhalali tena juu ya kumiliki juu ya Tanzania, wala mizimu wala uchawi na uganga wao hautapata tena nguvu ya kumiliki juu ya anga la Tanzania. Haleluya! Sikiliza wana wa Mungu. Eliya baada ya kupata uhalali wa kumiliki ardhi ile au ile nchi kupitia ile madhabahu aliyokuwa amejenga mahali pale iliyomwakilisha Mungu aliye hai, na Mungu akanyosha mkono wake, moto ukatoka juu mbinguni ukateketeza ile sadaka, ukalamba kila kitu. Maana yake tayari nabii wa Bwana amepata uhalali wa kumiliki ardhi, na watu wote watapewa uhuru wa kufanya mambo yao wanayoyataka, watafanikiwa juu ya nchi. Chochote watakachokihitaji kwa Mungu aliye hai atajibu. Kwa nini? Uhalali. Mwambie jirani yako, ukipata uhalali wa kumiliki tayari dhahabu itakubali kutoka huko chini, almasi zitakubali kutoka huko chini, fedha na dhahabu vitakuwa vya kwako. Maana yake tayari umepata uhalali juu ya nchi. Anga litaachilia, anga litaachilia, kwa sababu kuna connection. Nataka niseme mambo machache. Madhabahu aliyojenga ilikuwepo wakati ule, lakini ilivunjwa. Eliya akaja kuijenga upya. Madhabahu aliyoijenga ilileta mwachilio wa baraka za mvua. Na leo tarehe 15, nusu ya mwezi wa kuenenda katika upya wa uzima, leo tunaanza upya, kujenga upya, ili kuwepo na mwachilio wa baraka za mvua, baraka za juu na baraka za chini, baraka za mjini na baraka za mashambani, baraka za nyumbani na baraka za kazini, baraka za mavuno na baraka za mifugo. Mungu ataachilia. Maana yake kuna watu ambao tayari wamepata uhalali juu ya Kahama. Tunataka tupate uhalali juu ya Tanzania. Tuseme sauti isikike, mambo yaanze kubadilika, siasa zibadilike, uchumi ubadilike, maisha ya Watanzania yabadilike. Maana Mungu wetu ajibuye kwa moto anajibu maombi. Sisi hatutaomba sana, lakini tutajenga madhabahu ambayo inamwakilisha Mungu aliye hai, na tukishaijenga hiyo madhabahu, Mungu atashusha moto, ajibuye kwa moto, ajibu kwa moto, watu waanze kuwa huru. Ukipata uhalali, mambo yako yatafanikiwa. Mwambie jirani yako, ukipata uhalali, vitu vyako vitafanikiwa, mambo yako yatafanikiwa, watoto wako watafunguliwa, na wewe utakuwa huru. Na ukiwa huru utakwenda mahali unakopataka, utafanya vitu unavyovitaka, utamwabudu Mungu kwa uhuru, maana umepata uhalali. Leo nataka upate uhalali mahali pale unakofanyia kazi. Kama watu hawamuoni Mungu, kama watu hawamuoni Mungu aliye hai, watakudharau, watakudhihaki, hawatanunua bidhaa yako, watakuwa na beza biashara yako, watakubeza kulingana na jinsi wanavyokuona. Lakini wakimuona Mungu aliye hai, utapata uhalali, utapata kibali. Watu watakuwa wanakushangaa, wasema ndio huyu, mbona tunamjua? Wanakujua kwa historia ya nyuma, lakini sasa, sema sasa nina uhalali. Ukishapata uhalali, una sauti ya kusema, watu wote wakainama na wataanza kuinama. Sikiliza, nilikwambia madhabahu inayotoa uhalali wa kumiliki ardhi, na ardhi hii inamilikiwa na adui. Tanzania hii sisi ambao ni wa kwanza huko, tuliozaliwa kabla ya uhuru, tunaijua Tanzania ilikuwa na neema kubwa sana kuliko sisi. Swala la maziwa lilikuwa sio la yani maziwa yalikuwa yanunuliwi, matunda yalikuwa hayauzwi popote. Unaweza ukaenda kwenye mti ukachuma na wala hakuna mtu atakaye kuuliza. Chakula kimejaa, mvua inanyesha. Baada ya uhuru tu tulipoingiza miungu na mizimu kuabudu, waganga ndio walipewa nafasi, Mungu akawekwa pembeni. Tanzania ikaporomoka. Tulipokuwa tunasoma walituambia hivi, uchumi wa Korea Kusini. Wangapi wanajua Korea Kusini? Wacha kwa yule mwenye vita, mpiganaji wa vita. Korea Kusini sio Korea Kaskazini. Maana ile ilikuwa nchi moja, baadaye wakagawanyika. Sisi hapa tulikuwa tunatumia paundi za Kiingereza. Uchumi wa Mkorea na Mtanzania vilikuwa sawa. Korea Kusini ikamwabudu Mungu wa kweli. Leo wanatusaidia kujenga mahospitali, kuleta madawa, kuleta vitanda. Sisi hatuna chochote cha kupeleka Korea Kusini wala kupeleka kokote. Sana sana tutatoa wanajeshi kwenda kulinda Kongo. Sijui mnanielewa? Si ndio mnanielewa? Sisi tunaenda kuomba kwao misaada, wakati uchumi wa Korea Kusini mwaka 61 ulikuwa unafanana. Tanzania ilikuwa na uchumi mzuri, mahospitali yalikuwa na dawa, kila kitu kipo, ingawa tulikuwa na mabarabara ya lami, lakini habari ya chakula, Habari ya mvua ilinyesha bila kuwepo na njaa. Baada ya Tanzania kupata uhuru, Tanganyika kupata uhuru, viongozi wa kisiasa walisahau kwamba kuna Mungu aliyewapa madaraka. Wakawaendea wakina Baali na miungu yao na mizimu ya babu zao, ndio ikaanza kushika nafasi, na wakatengeneza vitu vya kuabudu baada ya kumwabudu Mungu. Na ndio maana ukisikia Tanzania haina dini, maana yake haiamini juu ya nani? Juu ya nani? Sasa tunataka Tanzania iamini juu ya kila, amini juu ya Mungu. Kila Mtanzania amini juu ya nani? Si walisema wasiamini juu ya Mungu, waamini chochote, eti chochote unaweza ukaamini. Lazima watu wamwamini Mungu wa kweli aliye hai. Ili waamini, lazima madhabahu ya moto ijengwe. Ikijengwa madhabahu ya moto, tayari Mungu akijidhihirisha kwa kujibu kwa moto, hawa manabii waliokuwa wanatudanganya, wanatuchelewesha, wanatuibia, wakichinjwa wakafa kama walivyofanywa wale manabii 400 wa Baali, vivyo hivyo Tanzania itapata mvua, mvua itanyesha. Hamjanielewa bado? Mmeshaanza kunielewa bado? Nchi inapomilikiwa na miungu au mizimu inapoabudiwa, mambo ya kishirikina na uchawi yanapochukua nafasi juu ya nchi, kuna kitu kinaitwa total disconnection. Maana ya total disconnection, maana yake hakuna muunganiko kati ya mbingu na watu walioko juu ya ile nchi, kwa sababu miungu inazuia mbaraka wa kuachiliwa juu ya wale watu. Maana watu hawamwabudu Mungu mwenye kuachilia baraka, wanamwabudu Mungu au miungu inayoachilia magonjwa, inayoachilia mateso kwa watu. Watu wengi hapa walikuwa na magonjwa ya kushangaza, mang'ondi, kila mtu ana mang'ondi, mapepo na majini, kwa sababu kulikuwa kuna mwagika damu, wanafanya makafara, wanafanya mazingaombwe. Kila mtu anaamini juu ya dawa, ndagu, kuwa vikongwe, kuwa maalbino, kuwa watoto wachanga. Nchi yoyote inapomwaga damu isiyokuwa na hatia, damu ile inamlilia Mungu, Mungu aachilii baraka juu ya watu. Ndio maana ile nguvu ya mapepo, nguvu ya shetani inapotawala juu ya nchi, kila kitu kinaharibika. Ukame unakuja, watu wanakuwa wagonjwa, wanakuwa na mahangaiko, vita haikomi. Ndio maana leo tunapotamka juu ya Mungu aliye hai na madhabahu yake tunayoijenga sasa, ili Mungu aachilie nguvu ya mbaraka juu ya watu. Hamjaelewa bado, hamjaelewa. Ulikuwa unateseka kwa sababu kulikuwa na miungu iliyokuwa inaabudiwa, inamiliki halali hii nchi. Lakini baada ya kuwafisha wale manabii wa Baali waliokuwa na wachelewesha, nchi ikaanza kupata mvua. Miti leo Kahama inaota, mvua zinanyesha bila kufuata misimu mliozoea. Ni kweli sio kweli? Kama sasa hivi mvua zinanyesha wakati wowote, hata mwezi wa 8 inanyesha, utashangaa mvua inanyesha. Sasa jiulize, ni baada ya sisi kupata uhalali wa kumiliki hapa. Ukipata uhalali kwenye eneo lolote, tayari mambo yako yanakuwa, kila kitu kinafanikiwa. Sikiliza wana wa Mungu, haya maroho yanaitwa mtenganiko, yanasababisha mtenganiko kati ya ardhi na Mungu aliye hai. Kunapotokea hiyo anga na hiyo ardhi inakuwa inamilikiwa na mkuu wa uwezo wa anga. Yule mkuu wa uwezo wa anga huzuia maombi ya watakatifu wanaokuwa chini ya dunia, wanaokuwa chini ya jua. Mkiomba, mkuu wa uwezo wa anga anasema hamna, mimi ndio nawamiliki hapa, maombi yasiende kwa Baba, yaishia hapa hapa. Kama mliwahi kusoma habari za Danieli, kile kitabu cha 10, aliomba maombi yake yakazuiwa.
Na mkuu wa uwezo wa anga mpaka akatuma malaika Mikaeli aje ampiganie. Sisi hatumuiti malaika Mikaeli, tunasimama hapa juu ya nchi, tunajenga madhabahu hapa, kuna kuwepo na connection, muunganiko. Tunatengeneza muunganiko, mambo yako ya kunyoke. Hakuna mkuu wa anga wala mkuu wa pepo wala mkuu wa giza atakayesimama kuzuia maombi yako kujibiwa. Maana Mungu akishusha moto atapenya kwa mkuu wa uwezo wa anga juu ya anga, na sisi tunapata uwezo wa kumiliki. Sijui kama mnanielewa. Ndio maana mwaka huu umeitwa mwaka wa kutoboa. Kama hujapata uhalali wa kumiliki utoboi. Lakini ukishapata uhalali wa kumiliki hapa unafanyaje? Toboa. Nataka niseme kazi kuu ya hii miungu na haya mapepo na huyu mkuu wa anga, uweza wa anga, kazi yake ni kuzuia. Anazuia nini? Kila kinachoachiliwa kama mbaraka wako. Ndio maana unakuta familia fulani iko chini sana, iko chini sana kiuchumi, kila wanachojaribu kukifanya kinazuiwa. Watoto wakienda shule wanaishia njiani. Wamama wakibeba mimba kwenye familia hizo zinafia tumboni. Ukilima jua linawaka, mazao yako yanaungua. Ukienda kuchimba dhahabu, duara lako linafukiwa au linaunguzwa na moto, yale matimba unashangaa bububu linaua na watu. Mkuu wa uwezo wa anga hataki wewe mbaraka wako uachiliwe juu ya vitu vya kumiliki. Magonjwa yanakuwa ndio sehemu ya maisha yako. Shida na mateso hamvuki. Kila mnachokipata inaishia tumboni. Hamna ziada, hamna akiba, na wala hamweki kwenye hazina, na wala hamna gara, kwa sababu mkuu wa uwezo wa anga ameshikilia anga, ameshikilia ardhi mahali wewe uliko. Maana yake una nafasi ya kupenya. Tumesema tunapenya. Ndio maana leo tutaomba maombi haya haya haya, tupenye kwa lazima, by fire by force, by fire by nini? Lazima tufanyeje? Hatuwezi kuendelea kuishi maisha haya wakati Mungu amelileta neno lake, naye ulituma neno lake nalo huwaponya na taabu zao na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Kama Kristo ni neno lililokuja kuangamiza kazi za ibilisi na kuharibu kazi za ibilisi kwenye maisha yetu, lazima tutumie huo moto ambalo ni neno lihakikishe tunapata upenyo. Haleluya. Siku moja nilimsikia Kagame anasema hivi, mimi nikipewa bandari ya Dar es Salaam sihitaji hata kulima, sihitaji hata kuchimba dhahabu. Bandari, hebu ione bandari. Sisi tuna bandari Tanga, Mtwara, Dar es Salaam, na wanataka kuongeza na bandari nyingine ya Bagamoyo. Tuna bandari ngapi? Watu wanadhani kwamba alikuwa na tudhi yake. Ana Mungu wake yeye anayeamini kwamba mimi nikisimamia hiki, uchumi wote wa bandari unaweza ukatosheleza kulisha East Africa. Chukua Mombasa, njoo Tanga, njoo Dar es Salaam, njoo Mtwara. Bandari hizo nne. East Africa hatuhitaji kuomba msaada kwa wazungu. Hatuhitaji hata kuchimba mafuta. Nilikuwa nasoma article moja ya mwalili, rais wa wahariri Tanzania anaitwa Balele. Alienda Dubai. Wana bandari hizi wana uwezo wa kukusanya mizigo tani milioni si ngapi kwa mwezi. Tanzania sijui tani 100,000 na ngapi kwa mwaka. Ngoja mimi nikwambie tatizo ni nini? Tatizo Ni yule mkuu wa uweza wa anga amekalia ufahamu wa watu, amekalia elimu yao. Wamesoma. Kwenye elimu mimi siwezi kusema hawajasoma, wamesoma vizuri, lakini tatizo sio elimu. Tatizo kuna kitu kimekalia ufahamu wao ambacho kinaitwa mkuu wa uweza wa anga, na akijua namna ya kumiliki ule ufahamu wako, huwezi kutoka, utabaki vile vile, utabaki kuomba omba misaada. Tanzania inakopa sana, tunaomba misaada sana. Naona rais sasa hivi nafikiri amepunguza, aliposikia kelele ameacha. Kwa nini tusijiendeshe sisi kama Watanzania? Kwa nini tusijiendeshe na rasilimali tulizopewa na Mungu? Tuna wanyama pale Serengeti, Selous, wengine nyinyi hamjui hata mbuga za wanyama ziko wapi. Mmekaa hapa hapa Kahama. Siku ile nimeleta nyamera, watu wale wakasema ya toleti manyama ga poli, ya mapolu. Unajua niliwashangaa sana, walikataa kula nyama zile. Anatulisha manyama ya poli. Wewe Mungu mjinga aliyeumba hizo nyama ule. Sasa hivi wanakuja wanabeba, wanaenda kutengeneza mazuu, tutapata watalii. Kitu kimekalia Watanzania. Tukiomba Watanzania watafunguliwa, hasa wale ambao wamepewa madaraka. Unajua nchi hii ni tajiri sana sana sana. Tanzania ni nchi tajiri sana na ina Watanzania wazuri sana. Sisi hapa tunafuga ng'ombe, tunawapeleka Komoro. Komoro wanasafirisha wanyama hao ng'ombe wanawapeleka Uarabuni. Wanapata pesa za kigeni, sisi tunapata kiduchu. Na bado tuna maombi ya kufunga na kuomba ili Mungu alete baraka juu yetu. Wakati baraka unayo, unashindwa kuitumia. Huo muujiza unao, unashindwa kuutumia, unaomba eti muujiza mwingine ushuke. Kwanza afya Mungu aliyokupa ni baraka ya kutosha kujitoa kwenye matatizo ulionayo. Afya ulionayo sasa hivi, yani ni mtaji kuliko pesa. Ningekupa pesa, lakini mtaji ulionao ni pesa tayari. Ni pesa. Akili nzuri uliyokwisha pata ni mtaji mkubwa sana wa kukaa chini kufikiri kwa nini matatizo haya yameendelea kutuatamia. Haleluya. Watanzania tunapona hatupone? Au bado tunaendelea kumsihi Mungu ashushe muujiza? Mnataka Mungu ashushe muujiza? Tumemwona Elia hapa, maombi yake alisema, "E Bwana Mungu uliye hai, ujibuye kwa moto, shusha moto ili wadhihirishie hawa ambao wanadhani mimi sikutumikii wewe." Mungu hakukawia, alijibu. Wale watu wote walishangaa kuona nguvu ya Mungu inashuka juu ya moto, juu ya madhabahu. Wakaamini. Na watu hao hao waliokuwa naabudu kupitia manabii yao 400 wanaaminishwa uongo kwamba bahari ndio Mungu na wanatoa na sadaka humo kwenye mahekalu yao. Wakaambiwa ndio muwakamate au manabii wenu 400, muwafunge, muwachinje. Wakawachinja kwa mikono yao. Utafika wakati manabii wote wa uongo ambao wamewaibia Watanzania watachinjwa. Watafanyaje? Watafanyaje? Hehe. Sio yule Mungu wa sasa hivi nipige kushoto, shavu la kushoto geuka. Utafika wakati wananchi watageuka, watawachinja. Hey, mama. Wewe ukiona Roho Mtakatifu anaongea, wananchi watazinduka, watadai haki yao. Wananchi watazinduka, watadai haki zao. Ehe. Wacha waendelee kuwaibia, wacha waendelee kuwainamisha, lakini watu watakapoinuka hamtaamini. Nawaambia hamtaamini. Nabii yeyote wa uongo aliyeinuka juu ya Tanzania, ambaye amedanganya watu na kuwainamisha watu, wameshindwa kuhubiriwa injili ya kweli na kuamini nguvu za Mungu wa kweli. Watu wako kwenye mafuta, chumvi, maji ya upako, keki, makokoto, mawe, Takataka zote. Watu wanasema huyu ndio nabii wa kweli. Pumbafu. Tutaita moto kabla mwaka haujaisha. Manabii wote wa uongo watoke Tanzania. Unawaibia watu, unaenda kujenga hoteli. Hapo anasema mtumishi, mimi hapa nichukue hela zenu hapo niende nikajenge lodging pale. Hapo hawa waliokuwa wanatoa sadaka washaki, hey, Mungu amembariki, amekubariki, umeibiwa. Umefanyaje? Hakuna kitu kibaya kama maneno. Mtu anaweza akakupa maneno ya kukutumainisha, ya kukudanganya ukaamini. Kulikuwa na kaklipu kalikuwa kanatembea, sijui kanisa gani, mchungaji amevaa majoo, wamemfunga kamba, wanamvuta kule juu, kuna watu wanamvuta kwa winchi, anapita kwenye kadali, wanashangilia, wanasema mchungaji wetu amepaa mbinguni, wakati kule kuna bati. Watu wanaamini kabisa mchungaji wetu amepaa kwenda mbinguni, kumbe yuko darini amejificha. Hivi kweli kama wewe hujakaliwa ubongo wako, hujaibiwa wewe ufahamu wako, hivi unaweza ukaamini kweli kwamba mchungaji kapalizwa mbinguni wakati unaona kamba kabisa inamvuta? Na watu wanashangilia, wanaimba na nyimbo. Hey! Hey! Ukikaliwa ufahamu wako, hata ukiibiwa utasema ni sawa. Utasema, sijui kama mmeelewa. Manabii wa bahari watafanyaje? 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 Kwani alienda kushtakiwa Elia? Walimshtaki? Umeona kuna mahali serikali ilisema kwa sababu umewachinja manabii wa bahari, sasa na wewe tunakupeleka mahakamani. Walichinjwa kwa sababu walikuwa wanawadanganya watu, wanawatumainisha watu uongo. Na leo Watanzania wengi wametumainishwa uongo. Kuna vitu vingi sana hapa tunavyoviamini. Nimsikia mzee Makamba anasema hivi, rais mstaafu wa awamu ya 4 alimwambia hivi, weka akiba ya uongo, usimalize uongo. Kwa hiyo kuna uongo wa akiba ili ukimalize ili uendelee usidanganye. Kwa hiyo sisi ni wadanganyika eti? Sisi ni watu wa kudanganywa. Walidanganya wale, sio sasa. Sio sasa. Labda kama wewe upo mdanganyika, lakini nataka nikwambie Mungu wetu adanganyiki wala adanganywi. Kama amesema atashusha moto, na huo moto utailamba madhabahu, utateketeza madhabahu yote na mawe na kokoto na kila kitu. Alafu unapata majibu yako kwa moto leo. Sema ajibuye kwa moto anaenda kunijibu leo. Yeyote yule aliyechangia kudororesha uchumi wa Tanzania, moto unamuhusu, kuchinjwa kuna muhusu. Kizazi hiki mnachokiona hiki, watatushtaki mbele za Mungu. Tutawaachia nini hawa kama hatujawaachia Mungu wa kweli, na wao wakaikuta nchi iko salama, uchumi uko salama, kila kitu, miundombinu iko salama. Sisi tunakula kila kitu. Ni sawa sana mzazi anayeuza nyumba alafu anasema watoto watajijua. Watoto watajijua nani aliwaleta duniani. Biblia inasema mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Wewe hapa unatengeneza urithi wa watoto wako. Usije ukawa mjinga ukaacha kuwatengenezea watoto wako urithi. Ndio maana ya kutumia kidogo. Tumia kidogo, weka akiba, tengeneza miundombinu ambayo itasaidia watoto wengine wakikua wakute vitu. Mimi sio mjinga. Mimi sio mjinga.
Unapoona tumejenga jengo hili litadumu miaka nenda rudi. Wataabudu humu na wajukuu na vilembo na vilembekezi. Kwa sababu kuna baba alikuwepo. Na wewe unaacha nini hapa? Unawaachia Mungu wa miungu ambaye hawezi kufanya chochote. Miungu ambaye haiwezi kufanya chochote. Waachie Mungu wa miungu anayejibu kwa moto. Waachie misingi mizuri ambayo itakuwa imara mpaka vizazi na vizazi. Waseme kulikuwepo na watu hapa ambao walimleta Mungu hapa Tanzania. Uongo. Unaaminisha watoto wako uongo. Nilikuwa nasimuliwa mwaka 47 kulikuwepo na njaa kwetu. Waliita ikambo la mabati. Ikambo la mabati maana yake nini? Watu walikuwa wanaezua nyumba mabati yao, wanaenda kutafuta chakula, wanaenda Uganda kuuza mabati. Yaani unatoa mabati yako, unatembea kwa miguu ili ukayauze kule uje na chakula. Mama anaambiwa hivi, weka chungu, maanake walikuwa wanapikia kwenye vyungu. Unachukua chungu, unaweka mawe, unatokota. Yakitokota toko toko au blanketi, nawekwa blanketi mle, linatokota, mtoto anasubiri, anaona toko toko, anaambia vinaiva, vinaiva, tulia. Mtoto analala usingizi, akiamka baba ndiye amerudi, ndiye anapata kachakula. Nataka nikwambie enzi zile za ujima kwa Tanzania zitaisha. Mambo ya kudanganywa kutaisha. Mambo ya kukaliwa vichwani kutaisha. Mambo ya kudhulumiwa kutaisha. Mambo ya kutawaliwa na mapepo yataisha. Magonjwa yataisha. Enzi hizo zimeisha pitwa na wakati. Lazima tuliitie jina la Mungu aliye hai. Lazima tuliitie jina la Mungu aliye hai ajibuye kwa moto. Tanzania ipone, Watanzania wapone. Ndio injili hii. Sio injili ya kuhubiri, oh, tunaenda mbinguni. Mbingu hujatoboa hapo na wewe. Mbingu inaingizwa na watu wajinga. Anasema wala waoga hawataweza kuona ufalme wa mbinguni. Uoga ni kitu kibaya. Haki yako ni haki yako. Kama umeitwa mwana wa Mungu, lazima uishi kama mwana wa Mungu. Kama unaitwa mteule, lazima uishi kama mteule. Utembee kama prince and royal princess. Yaani ule unachotaka, uvae unavyotaka, uende unakotaka, uishi maisha ya furaha na amani unavyotaka. Haleluya. Hakuna kukaliwa. Huyu mkuu wa uweza wa anga tutamchomoa. Tutafanyaje? Na hao wanaoabudu mizimu na miungu, wanaotutapeli na wale wanatufungisha mafungo ya siku 40, hapo wanajenga Vatikani. Hakuna sadaka ya Vatikani. Wewe unaenda kujenga Vatikani? Hakuna kujenga Vatikani. Jenga Kahama. Jenga wapi? Mimi nitoe hela yangu nikajenge Vatikani wapi? Au nikajenge Maka? Huo ni wizi. Wizi. Ni kweli sio kweli? Wewe unaenda kujenga Vatikani. Sadaka yetu ijenge hapa Kahama. Ni kweli sio kweli? Ijenge wapi? Watanzania waboreshwe hapa, maisha yao yaboreshwe hapa. Si ndiko Mungu ametuweka? Sadaka zetu zijenge wapi? Sio kwenda kujenga Vatikani au Maka. Zijenge wapi? Tujenge mashule mazuri, barabara nzuri, viwanda vizuri, watoto wapate kazi. Leo kazi hamna. Hapo unasema oh, tuwafundisha ujasiriamali. Ujasiriamali mwezi mmoja. Na wasingekuwepo wakina Katonda hawa kuamsha amsha wa darasa la saba. Haleluya. Jamani, nchi hii. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 10 na mstari wa 3 mpaka 13 utaona hapo mkuu wa uweza wa anga alizuia maombi. Na pengine hata wewe maombi yako yamezuiwa. Maombi yako yamefanyaje? Tazama huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Akaja Mikaeli akaanza kupigana na mkuu wa Uajemi. Sasa leo sisi hatumuiti Mikaeli, yuko Yesu. Neno lililotumwa kutoka juu ni kama jiwe kuu likishuka linawasaga tikitiki. Sijaelewa kama mna uchungu kama mimi nilionao. Nina hasira ete. Mimi nina hasira. Sio hasira za kipumbavu, yaani nina hasira na Mungu. Hasira za Roho Mtakatifu. Yaani nataka Watanzania wajue haki zao. Wewe umeokoka, lazima ujue haki yako. Kuhubiriwa matango pori. Ah, mambo ya haleluya hayo hamna. Tukisimama hapa tunalitia jina la Bwana wa majeshi ili athibitishe kwamba kweli Mungu tuliye naye ndiye. Kwani matatizo hayaishi haya? Kila siku ni shida. Mliambiwa mtaenda kuishi Burundi. Mimi siendi Burundi, aende yeye. Ah, mjasikia au mnaogopa? Mimi siogopi. Sasa nasema mliambiwa hivi mwende Burundi. Mimi siendi Burundi, na nabaki hapa hapa. Tunabanana wapi? Aende yeye na wazazi wake. Kama yeye ni Mrundi aende. Mimi ni Mtanzania. Hapa haki yangu hapa, watoto wangu watarithi hapa, urithi wote uko hapa, sio Burundi. Siwazi hata kwenda Marekani, siwazi. Kama nikitaka kwenda Dubai naenda kutembea, kuogelea tu kwenye mabwawa yao kule. Na mimi niache huko nimekojoa kule. Potelea mbali kwamba nilifika Dubai na mimi nikasikia. Siendi mimi kuomba pesa, wala sihitaji pesa mimi. Mimi nahitaji nguvu ya Mungu ikiwa ndani yangu, kila kitu kitakuja. Nikipata uhalali kila kitu kitakuja. Yaani ukiwa na uhalali kila kitu kitakuja. Acha kudanganyika, kila kitu kitakuja. Haleluya. Sikiliza. Uhalali wa kumiliki ardhi ili uwe juu ya watu. Ukishamiliki ardhi, sio umepewa kahati kakipande kaeka moja hapo. Kumiliki maana yake una domain. Wanaojua mambo ya mitandao wangenielewa. Si unaona sisi hapa tuna website wanaita tovuti kwa lugha ya Kiswahili. Yaani wewe mambo yako yanaruka wapi? Angani kwenda wapi? Mzungu yeyote akitaka kufungua South Africa, Nigeria, anakuona. Maana yake una domain, uko wapi? Ndio maana ya kumiliki ardhi. Sisi hapa tukisha miliki tukapata uhalali wa kumiliki hapa. Wewe watu wote hao ambao walikuwa wanakudharau wewe, wakikuona wananywe. Ukiingia ofisi yoyote unaona watu wanasheki. Nini kinachowafanya washeki? Tayari una uhalali wa kusema chochote, kusema kwa mamlaka yoyote. Mapepo yakikuona yanaanza kutremble, yanaanza yanaweweseka, tunatoka. Sema okay, toka hapa, sio kwenu, hapa ni kwa wana wa Mungu. Hapa wana wa Mungu wanatakiwa wakae hapa, wajenge nyumba zao hapa, wamiliki hapa, wale vizuri hapa, wazae watoto wao hapa. Aya ya ya ya,